Bana, huu ni uchambuzi wa nyimbo ya Harmonize ya Msingo. Kwanza kabisa inabidi tutambue kwamba nyimbo imedirectiwa na director Kenny. Katika video hii kuna creativity fulani ambayo imetumika humu ndani na idea ipo simple and clear kwamba walikuwa ni wapenzi wanacheza. Kwenye dakika ya kwanza sekunde ya 15 wakagombana. Baada ya hapo Harmonize aka announce kwamba ipo single. Dakika ya kwanza sekunde ya 28, kama tunavyojua katika mahusiano, mwanaume yote anapokuwa katika mahusiano, situation kama hii inapotokea huwa anatafuta muda na kukaa pembeni ili aweze kujiliwaza na kuweza kuwa na aweze kuwa na ile comfortability. Sasa baada ya hapo, bahati nzuri au mbaya, kwa upande wake akakutana tena na kitu anachokipenda. Huwa Harmonize ashakuwa anatangaza sana kwamba anapenda mpira. Basi hiyo ni ile kwamba ukikutana na kile kitu unachokipenda unajisahaulisha matatizo yako. Baada ya hapo kujua kwamba shida iko pale pale. Wengine wanatumiaga pombe na kadhalika. Lakini kwenye creativity pia iliyotushangaza zaidi ni kutumia mbilikimu. Mbilikimu ametumika huko, nadhani ni creativity ya director kama sio ya Harmonize. Nadhani ni idea ya director, maana Harmonize nadhani alikuwa anataka kupata kitu kizuri zaidi ambacho kitamfurahisha yeye na mashabiki wake. Sidhani kama nyimbo itakuwa na dosari kubwa sana, lakini kwenye video kikubwa zaidi kilichoongezeka huko ni color grading, wamegrade color vizuri, muonekano wa video uko vizuri, sharp and clear, na pia story inaeleweka. Story ipo clear sana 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 sana. Huyo aliyeandaa story ametumia akili nyingi sana. Nadhani kwamba CEO wa Konde Gang kwa muda huu ametuliza akili sana na kuandaa story ya namna hii. Nadhani kwenye video ya leo tutakuwa na la ziada. Bye bye kwa sasa hivi, lakini mengine mengi, makosa madogo madogo kwenye kazi ya sanaa yoyote yapo, kama tumeona kwenye sanaa nyingine zilivyofanyika.